Mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo yeye nani? Tunajua tunamtafsiri ni Yesu, lakini tukisoma kutokea mwanzo wa habari hiyo inasema hapo mwanzo alikuwepo neno. Pasipo neno hakikufanyika chochote. Waibrania inaeleza vizuri, Waibrania sura ya 11, naweza kusoma pia pale. Kwa imani tunafahamu ulimwengu uliumbwa. Uliumbwaje? Kwa neno lake Mungu uliumbwa. Waibrania ile sura ya 11 inasema mstari wa pili wa tatu, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa. Uliumbwaje? Kwa neno lake Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, vilifanywa kupitia tamko, lile neno ambalo Mungu amelisema, na iwe hivi, na iwe hivi, na iwe hivi, na iwe hivi. Je, unafahamu neno lolote ambalo Mungu amesema kwa habari ya maisha yako? Litakuwa kama Mungu alivyolisema. Kuna neno lolote Mungu amesema kuhusu afya yako? Uwe na uhakika itakuwa kama alivyosema. Kuna neno lolote Mungu amesema kwa habari ya familia yako? Uwe na uhakika itakuwa hivyo. Mungu hutangulia kusema, na chochote alichokisema kinakuwa. Nasema pasipo neno hakikufanyika kitu chochote. Kwa hiyo kama Mungu hajasema, amekaa kimya, hakuna kitakachofanyika. Kwa hiyo inabidi aseme. Akisema kinatokea. Akisema imekuwa. Neno. Kwa hiyo kanuni namba moja ambayo unatakiwa ukumbuke siku zote, iongoze katika kumwelewa Mungu. Nataka kumwelewa Mungu, kumbuke tu Mungu kabla hajafanya hatasema. Okay? Kwa hiyo kuna kitu nataka Mungu afanye. Kwa hiyo cha kufanya nini? Natafuta Mungu aseme katika hicho, ama amesema wapi katika hicho. Kwa sababu tunaanzia safari yetu na Mungu hapo. Anaanza kwa kusema. Tunaona anazungumza katika Yeremia. Unaweza kusoma Yeremia sura ya kwanza. Unataka kufanya maamuzi yaongozwe na kanuni ya Mungu. Inasemaje? Mungu hafanyi kabla hajasema. Anasema kwanza ndipo anafanya. Yeremia sura ya kwanza. Nakukumbusha haya maneno, wakati mwingine hatujaweka umakini labda. Mstari wa 11 unasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Mstari wa 12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo Mungu anatafuta neno lake lililomtangulia. Anatafuta neno lake lililotangulia kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya maisha yako. Analitafuta afu analitazama hilo ili alitimize. Na hapo inakuja kwenye kanuni ya pili. Kanuni ya pili inasema Mungu anafanya lile tu alilolisema. Kanuni ya kwanza anasema kwanza kabla hajatenda. Kanuni ya pili anatenda lile tu alilolisema. Kwa hiyo nikimtafuta Mungu simtafute nje ya alichokisema. Huko apatikane. Baki kwenye kanuni yake. Kile amesema ndicho anakifanya.
Nje utakuwa umetoka katika ile mipaka yake. Mungu anafanya kufanya kile alichokisema. Na tunaona hapa katika Yeremia anasema, nalitazama neno langu ili nilitimize. Neno langu ili nilitimize. Mungu anafanya kile alichokisema. Je, yeye aliyesema asitende? Yeye aliyenena asifikilize kile alichokinena? Kile alichokisema ndicho anaenda kukitenda. Kile alichokisema ndicho anaenda kukifanya. Kwa ukiangalia kwenye Biblia unaona watu wote walienda na neno la Mungu. Wanaenda na neno la Mungu. Wangapi wanafahamu Elia alilishwa na mama mjane? Si umesoma hiyo habari eh? Itafute vizuri utagundua Mungu anamwambia Elia, nenda kule Sarepta. Kuna mama mmoja mjane nimemwandaa, huyo ataenda akulishe. Kwa hiyo Elia hakufika kwa mama mjane kwa bahati mbaya. Na yule mama mjane haikuwa bahati mbaya. Lilitangulia neno la Bwana na Mungu alikwisha tengeneza mazingira, akamwambia kuna mama mjane huko nimemwandaa, yeye atakulisha. Kwa hiyo nenda. Anamkuta mama, ndio maana Elia ana ujasiri. Wakati mama anasema sina kitu cha kunani, kamebaki kadogo tu hivyo, anamwambia usijali, wewe niandalie tu kwanza. Kwa nini? Ana neno la Bwana lililomwambia huyo ndiye atakayekulisha. Kwa hiyo hana mashaka kwamba kutakuwa na upungufu. Hapana. Kwa kuwa Mungu alichosema, ametangulia kusema, na alichokisema kitakuwa. Sasa mazingira yasikuzuie. Najifunza hapo kwa Elia, mama analeta mazingira ya kuonyesha mbona kama unanyijilia, kama sio mimi sio mtu sahihi wa kukuhudumia. Anamwambia usijali, mazingira haya hayabadilishi neno la Mungu. Mungu amesema amekuandaa. Sasa hajamwambia, lakini yeye anajua Mungu alichosema. Ameandaliwa tayari kufanya hicho kitu. Na muujiza ukatendeka, maisha yalikuwa, walikula hawakula. Mungu alisema. Mungu atafanya kile alichokisema. Ni kanuni yake. Katika tabia zake ni kanuni yake. Kwamba kila alichosema ndicho anakwenda kukifanya. Kanuni ya tatu. Kanuni ya kwanza, kabla hajafanya husema. Kabla hajafanya anasema. Anasema. Lakini kila alichosema ndicho anakuja kukifanya. Kwa kama hajasema hatafanya. Kumbuka tumesema Mungu ni mwaminifu na muadilifu. Unajua maadili, kama hujasema huwezi kufanya ulicho ambacho hujasema. Yaani atakuwa ni kama anajikana, na Mungu hawezi kujikana. Lakini alichosema hakikiuki. Amebariki, hawezi kutengua. Maana ameahidi hivyo, hawezi kubadilisha. Kanuni ya, nimesema ngapi? Ya tatu, Mungu hufanya kila kitu kwa wakati na majira yake. Hiyo ni kanuni nyingine. Kwa hiyo unapotafuta kumjua Mungu katika habari ya ahadi yake, habari ya matarajio niliyo nayo kwake, napotamani, napojenga shauku na tamaa zangu katika yale ambayo namtazamia Mungu, lazima nikumbuke katika kanuni yake, Mungu hufanya katika majira na wakati wake. Na kwa nini Mungu afanye hivyo? Kwa sababu yeye ndiye anayejua wakati sahihi na ulio bora, kwa sababu yeye anajua yote. Mungu atusaidie. Mungu anajua dakika mbili zilizoko mbele nini kinatokea. Anajua kesho nini kitakuwepo.
Anajua sasa hivi nikoje na hicho kikitokea hapo nini kinaweza kutokea. Kwa hiyo anatengeneza yeye kulingana na anavyotujua, na huo ni upendo wa Mungu. Kwa hiyo ukiona kama Mungu anakukawilia hivi kwa tafsiri yako wewe, ujue Mungu anakupenda. Kuna kitu anakuwekea sawa. Tumesoma katika ile Habakuki, turudie ile Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili mstari wa pili na watatu, tutasoma pale tena. Habakuki sura ya pili. Mungu anafanya kila jambo kanuni yake kwa majira na wakati wake. Inasema Habakuki sura ya pili, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa 3. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, kwa wakati uliokusudiwa, ulioamriwa. Kwa hiyo usipate shida, we iandike, weka nayo. Kuna mtu mmoja nimpenda sana, nilikuwa nasikiliza shuhuda zake. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Yongcho. Mzee very simple, anafanya vitu kwa urahisi mno. Sasa kuna ushuhuda mmoja alikuwa anatoa, anasema wengi wagonjwa wakimjia, anasema na wewe, anambia ngoja kwanza. Unaona nini kwanza? Anambia unaona nini? Yaani unajionaje? Unajionaje? Unajiona mgonjwa, unajiona mtu mzima? Cha kwanza anamtafutia, anambia tafuta kwanza picha ambayo unapaswa kujiona kwayo kwa mujibu wa neno la Mungu. Alafu chukua hiyo picha iandike. Alikuwa anasema iandike, alafu bandika ukutani kila mahali. Alafu kila siku ukipita wewe nenda useme mimi ndio niko hivi. Yaani iwe ndio picha. Wengi wamepona wakiwa hata hawajui walipona lini. Lakini wakiwa mimi niko hivi. Si unaona kuna kauli hapa tunaambiwa wewe ni bilionea. Sasa wewe unachukua kirahisi tu wewe. Yaani ndio picha inatakiwa ikae huku. Alafu muda si muda utashangaa umekuwa hivi, afu unajiuliza hivi ilikuwaje? Kwa hiyo Mungu anamwambia Habakuki, iandike hii njozi, maana kwa wakati wake ulioamriwa itatokea. Sasa nitakuwa bilionea wakati hata kula kwenyewe kwa kubahatisha. Hayo mashaka yako, lakini we iandike, we amini tu. Anasema inafanya haraka ili kufikia mwisho wake. Kwa Mungu anasemaje? Hata sema uongo ijapo kawia. Kwa nini hilo neno liko pale? Kwa sababu Mungu amefikiria tu sisi kama wanadamu tutafikiri imekawia. Kwa hiyo anasema ikifika wakati huo, wakati unafikiri fikiri, mbona kama imekawia, mbona kama imekawia, anasema we ingojee tu. We fanya, we ingojee tu. Kwa kuwa haina budi na tena haitafanyaje? Pale anakuangaliza wewe, lakini yeye anajua haikawii. Kwa sababu gani? Kuna wakati sahihi ameikusudia itimie. Kwa hiyo wakati mwingine mawazo yakija, mbona inakawia? Na shetani ananongoneza, mbona inakawia? Mwambie hapana, hala haijakawia. Ila kuna wakati sahihi ulio bora ambao Mungu ameukusudia na itatokea. Biblia inasemaje katika Petro kwa habari ya shetani? Anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Yaani usiombe, ukija wazo linakunongoneza tofauti tofauti na picha ambayo unataka kuwa nayo kwa mujibu wa ahadi ya Mungu, lazima uipinge. Usiruhusu ingie kwenye kichwa chako.
Alafu baki na picha ambayo ahadi ya Mungu inakupa kuhusu wewe. Baki na hiyo, kwa sababu hiyo ndio neno la Mungu. Tungekuwa nimetafuta ile neno la asili pale, tumesoma hapo mwanzo palikuwepo neno. Lile neno linaitwa logos pale, logos. Tafsiri ya neno logos maana yake nini? Nasema ni wazo ambalo linabeba mwili. Kwa hiyo Mungu ni kama anakupa wazo. Lile neno linapokujia la Mungu linakupa wazo ambalo unapaswa kubaki nalo, unapaswa likutawale, linapaswa kubaki ndio picha. Neno la Mungu ndio vision yako, ndio ndoto yako. Ile picha. Na Biblia inasema Mungu anautaja ule mwisho kule. Maono ni nini? Ni ile picha ya mwisho, eh? Mungu anaileta ile picha ya mwisho na kuletea hapa sasa. Baki na ile picha. Baki na ile picha kwa sababu hiyo ndio Mungu anataka kufanya. Usiibadilishe picha. Ukiibadili utayumba. Kwa anasema ijapo kawia ingoje, lakini haitakawia na haina budi kutokea. Haikawii. Mungu hakawii. We mngojee tu. We mngojee tu. Alafu kuna kitu utaona inatokea. Mungu anafanya alichokisema katika kanuni yake, na alichokisema lazima, kwa hiyo atafanya. Anasema kwanza, kisha anatenda, alafu anafanya kwa wakati wake, wakati ulio bora. Tusome Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Tunafahamu habari ya Mhubiri kuanzia mstari wa kwanza inazungumza kila jambo lina majira na wakati wake. Kuna wakati wa kufanya hivi, wakati wa kufanya vile, wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa kukusanya, wakati wa kutapanya. Kila jambo lina wakati. Lakini mstari wa 11 sehemu ya kwanza ina kitu kizuri sana, inasema hivi: kila kitu amekifanya kizuri wakati gani? Wowote, kwa wakati wake. Sema sisi tu tuna vitu, anasema tena ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi wanadamu asivyoweza kuvumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Unajua sisi hatuelewi, hatujui Mungu anafanya fanyaje. Kwa hiyo wakati mwingine tunaanza kuweweseka katika kutafuta tafuta kuchunguza Mungu anafanyaje. Biblia inasema njia za Mungu hazi. Wewe usitafute kuchunguza ni Mungu anafanyaje. Wewe zingatia Mungu amesema nini. Shika hapo. Na kwa wakati wake hilo jambo linatimia. Na wakati wa Mungu ndio wakati bora, wakati sahihi. Kwa hiyo mngojee Bwana. Ukianza kuchunguza chunguza utapata shida, kwa sababu hutaijua hiyo milele iliyowekwa ndani. Nilifikiri Mungu hivi, mwisho utategwa. Ukianza kuchunguza utategwa. Lakini mwambie Mungu ninakuamini. Kuwa kama Ibrahim. Biblia inasema Ibrahim akamwamini Mungu, akatoka katika nchi yake akaenda nchi asiyoijua. Lakini anajua neno hili tu, Mungu amesema niende, kuna nchi kule atanipa. Mengine mimi sihitaji kujua. Namwamini Mungu. Kimwamini Mungu, ahadi yake ni kweli. Tumeimba wimbo hapa, anasema ahadi zake kweli. Ahadi zake ni za kweli. We mtegemee. Kumtegemea Mungu ni tamu, kwa sababu ahadi zake ni za kweli. Kwa hiyo ijapo kawia ingoje, lakini haitakawia. Kuna wakati, na wakati wa Mungu ndipo amelifanya kila jambo kuwa zuri. La mwisho nimalizie, alafu nitakuwa nimemaliza. Kanuni ya 4 ya mwisho. Mungu hufanya kila kitu Kwa njia na utaratibu wake. Sio tu wakati, lakini ana njia zake. Ndio maana tumesema njia zake hazichunguziki. Wakati wewe unadhani atakuja hivi, kumbe amekuja vile. Ulitarajia hivi, kumbe ametokea hivi. Kwa hiyo ana njia zake. Na kwa sababu anaweza yote, ana mamlaka yote, hata ikibidi kunguru, tulikuwa tunaambiwa hapa, kunguru na urafi wake atapewa nyama na hata ila ataileta. Sasa kunguru kabisa alete nyama vile alivyo, ataleta, kwa sababu ni Bwana ametumia njia hiyo. Ana njia zake hazichunguziki. Nasema mawazo yangu sio kama mawazo, na njia zenu sio njia zangu. Mungu ana njia zake. Kubaliana tu na Mungu. Uwe na subira. Mtafute katika njia yake, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafanya kwa njia yake. Nimalizie kwa kusema hivi. Mungu hafanyi jambo bila kwanza kusema. Na hapo nataka nikuletee jambo hili kwamba kuna kusema mara mbili. Napomalizia, kuna kusema mara mbili. Neno la Mungu, tuna neno linaitwa logos. Hili limeandikwa hapa. Hapa linafunua mawazo yote ya Mungu alionayo juu ya maisha yetu na mipango yake yote alionayo kwetu. Biblia inasema nayajua mawazo ninayo, mawazo yako wapi? Yako hapa. Logos. Kwa hiyo ninapotafuta kujua Mungu alisema, mmojawapo ni hii hapa ninapolisoma. Ndio maana unaona tuna mafundisho urejea yanaenda na kurudi akisema huwe msoma neno. Soma neno. Ukisikia haya mahimizo usifikiri tunahimiza, ni kwa sababu wanaokuambia wanajua kanuni ya Mungu, hatafanya nje ya kile ambacho amesema. Kwa hiyo chukua uzione ahadi za Mungu ziko ni zipi. Na wasomi wa Biblia, walimu wa Biblia wanasema ziko ahadi zisizopungua 7,000 za Mungu huko kwenye Biblia kuyahusu maisha yako, kuyahusu maisha yako. Alafu kuna neno la pili linaitwa rema. Sasa hilo sio lile limeandikwa hapa, ni lile linalotamkwa na Mungu wakati mnapowasiliana na Mungu. Ndio maana unasikia tunahimizwa uwe unaomba. Kwa nini? Kukikaa kwenye mawasiliano na Mungu, kuna Mungu atasema na wewe katika kile unachoomba. Na pia ndio maana unasikia unasema ukienda kuomba usiishie tu kutamka tu afu unamaliza amina unakimbia. Huko huko ndani huo unasikiliza sikiliza. Mungu anasemaje? Kwa sababu Yesu anasema katika Mathayo sura ya 4, tusome Mathayo sura ya 4. Namalizia hapo na nitafanya kama nilivyofanya asubuhi. Wakati namalizia na muandaa baba awe tayari kuja kutumalizia sehemu kuomba na sisi hapo mwisho. Mathayo sura ya 4, rema. Neno la wakati huo. Neno la wakati huo linasemaje? Mbali na lile ambalo umelisoma katika kuandikwa, lakini kuna neno la wakati huo Mungu anakusemesha unapokuwa katika mawasiliano na yeye. Wakati uko katika maombi, tunamtafuta Mungu katika kulisoma neno na katika kuomba. Katika kusoma tunaziona ahadi, tunaweza kuzichukua tukaenda nazo mbele za Mungu, tukamwambia Mungu, Sawa sawa na neno lako umesema hivi, sawa sawa na neno lako umesema hivi, sawa sawa na neno lako umesema hivi, na mimi najitazama hivyo katika hilo neno. Alafu katika yale mawasiliano Mungu anatoa rema, analeta neno la wakati huo. Anasema nimekusikia mwanangu, nenda kafanye hivi. Akilitimiza lile alilolisema katika kuandika, lakini amekupa na namna ya kufanya. Amekupa hekima yake ya kulitimiza, ya kulifikia, ama njia yake ya kulifikia. Inasema Mathayo sura ya 4, tunafahamu, nataka tu nikukumbushe, wakati Yesu ametoka mlimani kufunga akiwa anajaribiwa, alizungumza neno katika mstari wa 4, mstari wa 3 anajaribiwa, Ibilisi anamjaribu, anamwambia ikiwa ni mwana wa Mungu geuza hii mikate, kwa sababu amesema anaona njaa. Kwa hiyo kwa nini ateseke? Kwa nini ateseke? Na ni kweli Mungu hajaahidi kuteseka. Lakini kuna mtu hapa anataka kumuongoza kidogo tofauti. Kwa anaposema hivyo mstari wa 4 anasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ukilitafuta hili neno katika neno la asili, lile neno, kila neno nazungumzia rema, sio logos tena, sio kila juka rema. Yani wakati huo, wakati mnawasiliana na Mungu, Mungu anasema nini? Hapo wakati mwingine tumefeli sana. Either uwezo wa kusikia mdogo ama haupo, ama hatuzingatii. Kwa hiyo wakati mwingine kuna mambo yanapita. Alafu anasema mbona kama Mungu hujafanya? Hapana. Mungu anasema na anakusubiri kurudi pale kwenye mstari, kwa sababu atafanya kile alichokisema. Mungu atusaidie. Rema, tunahitaji yote mawili, logos na rema, katika kuona Mungu anatenda yale ambayo tunamtumainia, tunayatarajia, yale tunayomtumainia, yale tunayomtarajia, yale tunayomtumainia Mungu atatenda.